Kwenye maisha kuna watu wanaombea tu wenzao wakutwe na mabaya bwana. Hii ni baada ya siku za hivi karibuni bidada Zuhura maarufu kama Zuchu Ozawe kutokea WCB kutangaza rasmi kuachana na Mnyamwezi Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram alipoandika kwamba rasmi hatuna mahusiano tena kati yangu mimi na bosi wangu Diamond Platnumz, na hiyo ilizua gumzo kwa watu wengi, wengine wakafurahia kuona kwamba mahusiano hayo yanakufa baada ya kukaa kwa muda mrefu, lakini wengine pia wakahuzunika kuona kwamba mahusiano hayo yanakufa. Kwa nini yafe? Wataendeleaje na kazi zao za mziki ili hali ni watu ambao wanatokea katika lebo moja? Sasa walimwengu wamezidi kupigwa na butwa, lakini Zuchu pamoja na Diamond wamezidi kuwachanganya walimwengu, kwani kwenye sehemu tofauti tofauti hivi sasa wameonekana wakiwa wote. Sasa walimwengu wakawa wanajiuliza kwamba ndo wameachanaje sasa, ili hali kila sehemu wanapokwenda, kila sehemu ambapo Zuchu anakwenda, kila sehemu ambapo Diamond anakwenda wanakuwa wote. Mfano siku za hivi karibuni kwenye tamasha kule nchini Kenya alikuwepo Zuchu, akawepo Diamond, walikuwa sehemu moja wanaongozana. Lakini pia kwenye concert tofauti tofauti ambazo Diamond anakwenda Zuchu unamuona. Lakini pia baada ya Zuchu kuweza kuandika hivyo kwamba rasmi ameachana na bosi wake Diamond Platnumz, siku za hivi karibuni pia aliweza kuijua juu na mashabiki mpaka ikafikia stage pia akaweza kuwajibu shiti na kuona kwamba hawa ni watu ambao bado wapo kwenye mahusiano na mambo yao yanakwenda vizuri. Sasa mniambie hapo wewe kwamba hivi ilikuwa ni kiki juu ya wimbo wao mpya ambao unafanya vizuri hivi sasa, au ilikuwa ni serious, mmoja kaenda kajibemenda, lakini pia kaenda kajibembelezesha kwa mwenzake na mahusiano yameweza kurudi. Kwa hiyo baada ya Zuchu kuweza kuandika kwamba ameachana rasmi na Diamond, walimwengu pia waliweza kushuka na comment, walionaje yale maneno, waliyapokeaje yale maneno. Anasema huku Kenya huwa tunakimbiza hadi president, who is Diamond? Akaweka na alama ya kiulizo. Lakini pia hivi kwa nini Zuchu anapenda kukunja masuruari yake kiunoni au ndo fashion? Lakini pia mwingine anasema kwamba Simba kampenda sana huyu Zuchu, akaweka na emoji za moto fire, anapenda sana anawapenda sana akiwa pamoja, Mondi ampachikie hata kamoja, akaweka na emoji ya moto pia. Tena anasema kwamba sawa bwana anasema Diamond kavaa msalaba wakati ni sawa. Anasema ndo huyu dada hatakiwi na mama Dangote au stori za watu tu, mbona kama kwamba kampenda sana. Emoji za makopakopa, emoji za kucheka ameweza kumaliza nazo. Anasema kwamba rudini kwetu, Wakenya wana roho mbaya, anasema hivyo. Lakini pia anasema naomba tu kujua, wanasema Diamond yupo na Zuchu na alilia sijui jina lake vizuri, ni kweli? Yani hata picha yao moja na Aaliyah hakuna, au mapenzi ya siri wakikutana tu chumbani? Maana ni mambo ya ajabu haya, uwe na mpenzi au mpenzi, kila mara yeye ndo anapostiwa, wewe unafichwa. How is this possible? Hapo ndo maana naamini ni Zuchu tu bwana. Anamaliza kusema hivyo, anasema kwamba huko Simba la masimba, kule Simba la mabingwa, yani muhimu uwe Simba tu. Mwingine anasema kwamba sisi kama Wakenya hatupendi upuuzi, akaweka na emoji za kucheka. Mwingine anasema kwamba kama Jay-Z na Beyonce, lakini mwingine anasema kwamba Lion, akaweka na emoji ya Simba, hata abwate vipi mtu anayetaka kushindana na kimziki kila kitu, this is Platnumz bwana, akaweka na emoji za fire. Anasema baba na mtoto wake, emoji za kucheka, yani Simba ni gumzo kila mahali, utajua wewe ni Simba yupi. Anaweka na emoji pia za kuweza kucheka. Anapenda, anasema na pesa tumechukua, anacheka na emoji za kucheka. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo walimwengu wameweza kushare juu ya kile ambacho Zuchu na Diamond wameendelea kuwa nacho. Na moja ya vitu ambavyo walimwengu pia wamezungumza hapa ni kuhusiana na ile event ambayo ilikuwepo kule nchini Kenya ambayo ilikwenda kwa jina la Afra Festival, ambayo bidada Zuchu na Diamond walisusia stage na kuweza kuondoka. Na vitu ambavyo vilizungumzwa ni kwamba kuna kama kulitokea sintofahamu kati ya Zuchu pamoja na msanii wa Kenya Willy Paul ambaye alikuwa na force kupanda muda ambao Zuchu alitakiwa aweze kupanda jukwani. Kwa hiyo mambo alikwenda ndivyo sivyo, na wasanii hawa wawili ambao tunasema ni brand, wasanii ambao ni hitmaker kwa Afrika Mashariki na Kati, Diamond pamoja na Zuchu wakaweza kuondoka stejini na kupelekea sintofahamu kati ya mashabiki, lakini pia Watu ambao walikuwa wanaitazama show hiyo kutokea pale nchini Kenya. Tuambie pia kwa upande wako, vipi wewe unalionaje penzi la Diamond pamoja na Zuchu? Ni penzi ambalo litadumu au ni penzi ambalo ni kama yale yale ambayo yamepita? Maana yake Diamond pia naye listi ni ndefu, kashapita na kina Wema huko nyuma, kashapita na kina Zari, kashapita na kina Tanasha Donna, alishapita na Wolper, wasanii wengi sana ambao wameweza kupita nao Diamond Platnumz. Lakini kwa Zuchu ni kama kashiko. Wewe unaonaje haya mahusiano? Diamond ni kweli kashiko kwa Zuchu au wanatuitia tu ili muziki wao uende mjini? Manake bwana, wasanii nao pia wanapenda kiki sana. Mfano Zuchu juzi ameweza kuandika kwamba rasmi ameachana na Diamond, baadaye tunaona wako pamoja, lakini pia tunaona kazi yao mpya imetoka ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi mjini. Kwa hiyo tuandikie hapo chini kupitia Marjo TV, kwa upande wako unaonaje mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu? Je, Diamond kashikwa au ni kiki tu ili muziki wao uweze kwenda mjini? Nikukumbushe pia mtazamaji, usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kushare. Hii ni Marjo TV na utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata notification zetu baada ya kubonyeza kikengele, kwa maana kwamba utakuwa mtu ambaye tayari usha subscribe na unakuwa ni mnyamwezi ambaye utakuwa wa kwanza kuwa unapata notification zetu pindi ambapo tukishatupia katika ukurasa wetu. Kama unavyojua kwamba sisi hatunaga shughuli mbovu, stories zote zinazohusu mastaa wako, watu ambao unawapenda, zinapatikana hapa Marjo TV. Cha kufanya we subscribe tu ukurasa wetu.